Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.
Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu kwenu. Amina. Nafuata kuvishana pete. Bwana harusi utaanza kumvisha pete mwenzako wa ndoa.
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mimi naitwa Neema Davis Rububura. Namshukuru Mungu sana. Leo tarehe 13 mwezi wa 10 ni siku ya historia kwangu. Official Mrs. Damas. Asante Mungu, nampenda sana mume wangu. Mume wangu kwanza ni mcha Mungu. Tumekutana siku ya Ijumaa Kuu, ilikuwa ni 2019, ametoka kwenye ibada. Nadhani alivyoomba, aliomba apate mke mwema na akampata. Hatimaye leo tarehe 13 mwezi wa 10 2023 imekuwa ni siku yetu. Naamini Mungu atadumisha ndoa yetu. Namwahidi mume wangu kuwa mke bora, mama mzuri wa familia, nitampenda na yeye naamini atanipenda. Mume wangu kipenzi, naomba nikuulize swali la kwanza. Hivi unanipenda kwa asilimia ngapi?
Nakupenda kwa asilimia 100.
Asante. Swali la pili, unaniahidi nini?
Kukupenda na kukutunza katika maisha yetu yote.
Asante mume wangu kipenzi, na mimi naahidi kukupenda na kukulinda kama ulivyoahidi wewe.
Mwanangu, hii kwanza bembea tamu. Ehe, mimi kwa jina naitwa Jacksoni Mlaki Festo na mke wangu anaitwa Mary Edisoni Kamenya. Tuko hapa kumsimamia rafiki yangu mpendwa, ndugu yangu Bwana Damas Masamaki. Tunafurahi kwa kweli, shughuli yake inaenda vizuri na Mungu akituwezesha tutalimaliza salama.
Kwa majina naitwa Damas Kazana Masamaki. Mimi ni mtumishi wa serikali kama alivyo mwenzangu pia. Siku ya leo kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ilikuwa ni kiu ya muda mrefu ambayo nilikuwa natamani ifike na hatimaye leo imefika, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wa Wajina TV, nawaleta kwenu maharusi wazuri na waliopendeza. Hapa nazungumzia Mr. Bwana Harusi wa nguvu ambaye umetoka kumsikiliza punde si punde. Hawa ndio maharusi ambao wametaradadi siku ya leo, na kama unavyoweza kuwaona amevaa suti, amependeza. Uzuri wa maharusi wa siku ya leo, kwanza wanaendana. Ukiangalia miili yao sio wanene, sio wembamba, lakini pia ukiangalia vimo vyao vinaendana. Sisi tunawatakia kila laheri katika maisha yao. Kwa wewe ambaye unafuatilia mitandao ya kijamii YouTube na kule Instagram, mimi natumia Wajina TV. Lakini pia niwashukuru wadau wote ambao mmekuwa mkisupport kazi zetu kutoka Oman na kutoka Marekani huko katika jimbo la Michigan. Hapa namzungumzia Felix Kanga ambaye amekuwa akiwazawadia maharusi. Unachukua namba yangu ya simu kisha nakutumia namba ya maharusi, unawazawadia chochote kile ulichonacho. Mimi naitwa Wajina, Instagram natumia Wajina TV, YouTube natumia Wajina TV. Tupo Kasulu Kigoma, sehemu ambayo leo sherehe imefana na kufanyika vyema kabisa.
Nauliza tena, naomba nipate majibu makubwa kwa sauti kubwa. Wanapendeza wapendezi? Naomba makofi na vigelegele vingi kwa ajili yao. Kuna mchumba wewe nione, tumeshamuona kaka mmoja handsome pale na mdada mmoja very very smart. Yeah. Mr. Damas Masamaki, mambo vipi?
Asante, poa sana.
Uko poa sana?
Nzuri kabisa.
Unajisikiaje usiku wa leo?
Asante. Amazing.
Wow, makofi na vigelegele kwake. Angalia, unahisi kama kiroho kinadunda kwa mara nyingine, si ndio?
Yaani kama mimi nimekutana naye mara ya kwanza.
Wacha. Hebu nidokeze, huwa natamani sana kuijua story au historia. Nini kilitokea siku ile ya kwanza mmetokea, mmekutana? Ilikuwa sokoni, kilabuni, barabarani, stendi, ndani ya gari au nini kilitokea na wapi ilikuwa?
Nakumbuka wakati nakutana naye mara ya kwanza ilikuwa 2019.
Na
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa Kuu.
Wakristo mpo? Ijumaa Kuu Yesu anakufa, yeye anafanya yake. Toto wa ovyo huyu.
Nilikuwa nimetoka kuhiji kule kwa Blaza Teo.
Ah, kule juu. Ile ibada uliattend vizuri.
Ilikuwa ni nafikiri pengine miongoni mwa maombi ambayo nilienda kuomba ni pamoja na kupata mke bora na mke mzuri.
Wow.
Wakati niko njiani narudi nikamuona bibia
Jamani, mke mwema anapatikana ukiomba.
kabisa.
Sasa una kusofia tu kila siku, kwa shayo tu kila siku. Nenda kahiji kule ukasali. Tuambie.
Basi baada ya kuona naye siku hiyo nikakuta sura ya bibi na mimi nikaklik pale kuomba urafiki.
Wacha wewe.
Baada ya kuomba urafiki akakubali.
Hapo hapo.
Nafikiri alikuwa online.
Okay.
Baada ya kukubali nikamuomba namba yake, akanitumia namba yake kwa njia ya Messenger.
Okay. Messenger.
Yes.
Wow.
Kwa ndio safari ya mahusiano yetu ilianzia hapo.
Wow.
Kabisa.
Piga kelele. Wanaume wanaomba kwanza mawasiliano yako. Sasa wewe bania mawasiliano yako. Ule kanaye hapo, mpe mawasiliano yako. Shanga shanga utadoda hapo. Wacha wewe. Ulivyomwambia natamani uwe wa kwangu, ni kumiliki. Hajaleta mbambamba.
Kimsingi hakuleta shida.
Wow.
Nafikiri ni kwa sababu ya maombi ambayo nilikuwa tayari nishaomba kabisa.
Kule kwa njia ya msalaba. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Dada Neema, karibu.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza kabisa napenda nijitambulishe. Mimi ni Mrs. Damas Masamaki.
Utambulisho wa kina, utambulisho wa haja, anaweka na kituo kikubwa. Waha wanaita full stop. Sasa wewe jipeleke peleke, jipitishe pitishe pale. Ashasema mimi ndiye. Karibu.
Jina nililopewa na wazazi wangu naitwa Neema Davis Rugubura.
Asante.
Asante. Kinachofuata.
Hodi hodi uwanjani, hodi hodi uwanjani, leo yametimia. Damasi wa Masamaki, Neema amemuoa.
Mmea ukamtii Neema jizatiti, upendo ukamtii, Mungu wenu kimbilio. Nasema yaliyo moyoni, leo hii yametimia. Walitoka maskani wakapita kanisani, ndoa ikabarikiwa na vigelegele tukapiga. Leo hii twafurahia, mmependeza hakika. Mkienda kule ndani msipigane hata siku moja. Walikuwepo
Hiyo hakika mtayaishi. Mkiishi kwa namna hiyo, ndoa yenu itakuwa munyu muswa.